Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Aina 10 za wanawake ambao hata ufanye nini hawatawahi kuonja ladha ya kweli ya mapenzi. Kila mwanamke anapaswa kuelewa kuwa kuna wanawake fulani ambao miili yao na nafsi zao zinabeba siri kubwa sana. Ukiwajua vizuri utaelewa kwa nini hata jitihada kubwa hazileti matokeo unayoyatarajia. Wewe unaona sababu kubwa inayowafanya wanawake wengi washindwe kufurahia mapenzi ni ipi? Hebu jiulize wewe kama mwanaume au mwanamke, ni sababu gani zinazoweza kumsababisha mwanamke asiweze kufurahia mapenzi? Kwa mfano, mwanamke mwenye hofu na msongo wa mawazo. Mwanamke huyu hata kama ungefanya naye mapenzi vipi, hawezi kuijua ladha ya mapenzi wala hisia zake hazipo kwenye mapenzi, bali wewe utafanya tu mapenzi kama mapenzi. Mwanamke mwenye maumivu ya kihisia kutoka nyuma, yaani mwanamke aliyevunjwa moyo wa kimapenzi huko nyuma, wewe hata ukifanya naye mapenzi hawezi kufurahia uwepo wa mapenzi hayo. Mwanamke kukosa ufahamu wa miili yao. Kwa hiyo mwanamke ambaye hawezi kufahamu mwili wake upoje, mwanamke huyu hata ukifanya naye mapenzi hutojua au hatojua ladha ya mapenzi. Kukosa connection ya kihisia na mwenzi. Kuna tabia ambazo za wanawake wapo kwamba yeye yupo tu kimapenzi lakini hayupo vizuri na mpenzi wake, hana hisia kabisa na mpenzi wake. Mwanamke huyu hata ukifanya naye mapenzi kiasi gani hawezi kujisikia kitu chochote kwenye mwili wake. Hizi ndo tunasema sababu wanawake hawa wa aina hii hata ungefanya mapenzi kiasi gani hawezi kusikia raha ya mapenzi yanayofanywa. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi. Asante.